Utakapo
Rudisha hatima.
Jonathan, wewe unaniona na jasho? Bishop, Bwana akubariki. Fuateni hatua ya Bishop. Sasa ambia mwenzako usiwahi kujidharau duniani. Mwambie vizuri. Kipiga piga kifua useme sitawahi jidharau katika haya maisha. Sitawahi jidharau. Mimi nimechimba choo nikiwa nimeoa. Mimi nimetoa bolea katika mazizi ya mang'ombe za wenyewe. Na ninakumbuka siku moja nikitoa mbolea, yule mama anaitwa Mama Njau, nikamwambia siku moja nitapanda ndege. Akaniambia Kuria, ndege inapandwa na watu wamekula na wale wamesoma. Nikaangalia nikaona kweli sijakula na hata kusoma sijasoma. Na ninakumbuka siku nilipopanda ndege yangu ya kwanza nikienda South Africa. South Africa. That was my first place to go. Nikienda huko nilianza kulia. Nikiwa ndani ya ndege, tulikuwa tumekaa na mzungu hapo. Nikalia, mzungu akaniuliza what's up? Mimi sikuwa najua jokes za kizungu. Kwa sababu sasa what's up nikuuliza nini iko juu. Nikamwambia sky. Aliuliza what's up? Nikamwambia sky. Akaniuliza why are you crying? Nikamwambia ambia driver apitie kwa mama Jao hapo juu. Mimi nilikuwa tu nataka nitoe kichwa niambie mama Jao, hata kama sijakula na sijasoma niko ndani ya ndege.
Yeah.
Haijalishi wanakuita nani, haijalishi wanakuita majina gani, kuna Mungu anayejua kugeuza mambo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kunaye Mungu anajua kugeuza, na nawaambia atakugeuzia mambo katika hii kongamano. Utakapokuwa ukienda nyumbani, watakuwa wakiulizana ni yeye ama si yeye, ni yeye ama si yeye.
Woo. Oh yes.
Oh, ni yeye ama si yeye. Na wewe unawaangalia unaambia, ni mimi.
Woo-hoo.
Usinitafute mahali uliniacha. Nimehama. Haleluya. Kuna watu wamekuja katika hii kongamano, wameketi chini, wanajidharau ndani yao. Labda ulidungana mimba, halafu ukaokoka. Sasa ndani yako ulidungana. Yes, ulidungana na ni kweli, lakini Mungu akageuza. Ulichapa watu, mimi nimechapa wanaume. Angalia hawa. Mi wakati niliona sina kazi ingine, si kusoma vizuri, niliingia boxing. Nimefanya boxing 16 good years. Kulima wanaume nikilipwa. Na kulima ninalipwa. Na kuchapa ninalipwa. Sasa kama unataka vita saa hii na hakuna mtu atatulipa, nitatoroka. Sipiganagi vita ya bure. Somebody say amen. Hii kazi ya Mungu sio ya kufanywa na mtu hana ingine, ni ya kufanywa na mtu ameacha ingine. Hii kazi ya Mungu usifikirie utachukua Biblia uweke hapa kwa sababu umekosa kazi. Hii ni kazi ambayo ina mwito. Na ukiangalia wote ambao Mungu aliita katika one way or another wana kasoro. Musa ameandika vitabu 5 kutoka Mwanzo. 5 good books.
But kumbuka aliua. Paulo ameandika vitabu 16 kama si 14, 16. Paulo, kumbuka kabla aitwe Paulo alikuwa Saulo na alikuwa muuaji. Na wewe ile tu makosa kidogo umefanya ndio imefanya ujione wewe si mtu sasa. Wengine wakiinua mikono huinui. Wengine wakimrukia Bwana wewe unaruka kidogo tu hivi kwa sababu ulifanya. Ulifanya is past tense. What is past tense? Past tense. Yeah? Yeah, ulifanya ni wakati ulipi? Yeah, sio wakati huu. Kuna wakati uliopita na wakati huu. Wacha wale wanakujua na wakati uliopita wabaki na wakati uliopita. Unajua wasengenyaji wanaitwaje na kizungu? Not gossipers, back biters. Yeah, back, not back eaters, ni back biters. Wana bite back. Na ndio sababu Mungu amekupea back kubwa, hawawezi maliza na kubite. Na wakikubite, ile mambo itatoka huko ni wao wanashughulikia, si wewe. Na mtu anayekusengenya si yako nyuma yako, unamshughulikia nini? Na wewe unaenda mbele. Tazama walio na gari, mimi niko na gari kadhaa. Walio na gari kuna tuvioo kidogo tunaitwa driving mirror. Ni tudogo sana. Na kuna ingine kubwa inaitwa wind screen. Hutu tudogo ni twa kuangalia past tense. Hii kubwa ni ya kuweka maono yako hapo. Sasa wewe mbona unashughulika na hutu na hii kitu unaona na hutu umepita tayari. Ati oh, bwana yangu alikutukana. Alikutukana ni past tense. Alikuita ng'ombe, lakini afadhali umhurumie kwa sababu ana shida ya macho. Kwa sababu wewe ukijiangalia hauoni ng'ombe. Unaona mtu ambaye fear free and wonderfully made. Na yeye akakuita ng'ombe. Sasa hurumia yeye, kwa sababu kizungu inasema from the abundance of the heart the mouth speak. Yaani mdomo unaongea kilicho moyoni. Kwa hivyo moyoni mwake kumejaa ng'ombe moja ikaruka. Sasa unashinda, yes, alikuita hivyo, lakini kuna Mungu anayejua kubadilisha mambo. Kuna mtu wa Mungu anayejua kugeuza mambo. Somebody say amen.